Barayan. Mimi ndio mwenyekiti wa hazina ya vijana inayoitwa Youth Enterprise Development Fund. Hii Youth Enterprise Development Fund iko katika idara ya serikali, State Corporation, ambayo iko katika Ministry ya Sports, Youth Affairs and Creative Economy, na ndio maana sisi tunashughulika na masuala ya vijana. Youth Enterprise Development Fund inawawezesha vijana ama kuwaempower kuweza kufungua biashara ndogo ndogo ili waweze kutengeneza nafasi za ajira kwao wenyewe na pia kwa vijana wengine. Na kupitia Youth Fund tumeweza kuempower vijana wengi hapa Mombasa katika constituency tofauti. Na leo hii nina furaha kwamba tumekuja hapa True Ballers kwa uzinduzi wa hii group ya True Ballers. Mara ya kwanza nikikutana nao nilikuwa ni mwezi uliopita, mwezi wa 3. Tulikuja hapa na officers wetu wa Youth Fund pamoja tukishirikiana na idara ya Kenya Film Commission, masuala ya uigizaji. Tulikuja kuelimisha ni njia gani wanaweza kutumia ama ni vipi watafanya ili kuweza kucommercialize ama kumonetize hichi wanachofanya kama True Ballers. Kama mnavyojua, True Ballers ina deal na mambo ya artists, uigizaji, uimbaji, pia vile vile biashara ndogo ndogo. Na sisi Youth Fund jukumu letu ni kuwawezesha, na tunawawezesha vipi? Tunawapatia pesa ili waanze biashara. Tuna product ya kukuza talent inayoitwa Talanta Loan. Kuna wale wenye wako katika vikundi, tuko na group loans, tunawapatia pia vile vile waweze kufanya biashara tofauti. Kwa wale ambao wako katika ukulima vile vile tuko na product ya Agribiz kuwawezesha ili muweze kujitengenezea nafasi za ajira kupitia ukulima. Kwa wale vijana ambao wanahusika masuala ya baharia vile vile tuko na product ya Blue Economy kuwawezesha wale wanataka kusoma hizi courses za kutafuta kazi katika cruise ships. Tunawawezesha ili muweze kusoma, na vile vile tunawawezesha wale wavuvi wadogo wadogo kuwapatia pesa ili waweze kufanya nini? Biashara. Kwa hivyo ninawakaribisha sana katika Youth Fund. Ofisi yetu hapa Mombasa iko pale Treasury Square. Pale ofisi ya chief wa Old Town yuko, next to it ni ofisi ya Youth Fund. Na mimi nimependa sana vile True Ballers wamejiunga hiki kikundi. Huu ni mfano kwamba sisi vijana wa Mombasa tumeweza kuona kwamba huko mbeleni tunahitaji ku make sure kwamba hii jamii na hapa pwani tunaweza kukuza uchumi wa pwani na kujitengenezea nafasi zetu za kazi na kutengenezea wengine nafasi za kazi. True Ballers, nyinyi ni mfano katika jamii sahihi, mfano kwa wale vijana wengine sehemu tofauti hapa Mombasa. Kwa hivyo leo kama mwenyekiti wa hazina ya vijana, ninahamasisha vijana wengine hapa pwani na nchini ili tuweze kujituma. Nafasi katika serikali ziko, opportunities ziko. Kando na Youth Fund kuna hazina tofauti, kuna ile ya Women Rep ya Ngafu, kuna ile ya kina mama ya Women Fund, kuna ile ya wabunge ya Uwezo Fund na kadhalika. Ni jukumu letu sisi vijana kujitokeza kubisha hizi ofisi na kuweza kusaidiwa kujikuza kiuchumi na pia vile vile uchumi wa hapa pwani. Kwa hivyo hayo machache, nisingependa kuongea mengi kwa sababu ya muda, lakini ningeomba sana baada ya kupanda miti naomba ruhusa ya kuweza kuenda kwa sababu niko na natakana kufika Nairobi kuenda kushughulikia masuala mengine ambayo yako katika hii idara yangu. Kwa hayo machache, mimi nashukuru sana wakazi wa Tononoka. Najua tumeambiwa tusiongee siasa, lakini nataka kutoa shukrani. Hapa Mvita, hapa Tononoka niliweza kupata kura nyingi sana wakati nikitaka kiti cha Women Rep. Kwa hivyo leo nachukua fursa hii kuwashukuru nyote kuanzia MCA wetu hapa na wakazi wote wa hapa Tononoka. Na nina imani kwamba sisi tunapanga na Mungu yuwapanga. Nilitaka kuwa Women Rep, lakini Mungu ameniwezesha zaidi kutumikia vijana wa hapa Mombasa na pia wa nchini, nchi yote na hii nchini kote. Ikifika Mungu akitujalia, tukifika 2027 nitarudi kusimama kiti cha Women Rep. Na vile vile asanteni sana. Na vile vile mumefahamu kwamba chama cha UDA kinaenda kuwa na uchaguzi tofauti. Na hapo mumesikia tuko na machairman wetu Mzee Somo Bwana, tuko na machairman wetu Muhammad na wengine wote wanaopigania vyeo mbalimbali. Mimi kama Fatma Barayan nitakuwa ninawania kiti kinaitwa Representative of Women, ambao wengine wa maarufu wanasema Women Leader. Kwa hivyo wale wote ambao hawajajisajili na chama cha UDA, tuko hapa kuwasajili. Hichi ndio chama tawala, na sisi tuko hapa kwa sababu mnajua sisi Tunaangazia maswala ya wananchi. Tumeona kwamba kulikuwa na vilio maswala ya high cost of living, lakini tumeona mikakati ile Mheshimiwa Rais wetu Daktari William Samoei Ruto ameweza kuipanga, na hivi sasa nyote mnaweza kuconfirm kidogo hali imekuwa sawa, na bado tutaendelea kuifanya ikuwe sawa zaidi. Vijana wenzangu, mimi pia ni kijana na ninajua kwamba tuko na changamoto tofauti kama vijana katika jamii, lakini vijana, masomo ni muhimu. Ikiwa umepata fursa ya kusoma, soma, na ikiwa umepata fursa ya kufanya biashara, fanya, kwa sababu ile biashara yako unaifungua, hata kama ni kuuza njugu, unaweza kumwezesha mwingine ukaikuza, ukauza ndoo za njugu nyingi, mwingine akakuuzia na akajitengezea ajira. Tusidharau biashara ndogo ndogo. Hawa leo mtu atasema kwamba hawa wanafanya biashara ndogo, lakini unaona hawa wakipata a proper empowerment. Kwa hivyo mimi nawahamasisha serikali kuu na serikali ya kaunti tushirikiane tuweze kusaidia hawa vijana. Na mimi sijui hii biashara ile ndoo ya kwanza, ya pili, ya tatu inagharimu ngapi, lakini mimi napenda sana kuempower vijana wenzangu. Kwa hivyo mimi nitatoa 5,000 ili kununua hizi tatu. Ikiwa itabakia chochote kidogo kitakachobakia, basi waweze kuongeza kama nini mtaji. Si mtu anajikuna anapoweza. Kwa hivyo mimi nimeomba mupokee hiyo, na nitatuma kwa simu, mmoja wao atakuja. Kwa hayo machache, wazee wa mtaa, sisi vijana tuna mambo mengi sana, lakini tunaomba kwamba mtuvumilie na muendelee kutushika mikono, mtuongoze kwa zile njia ambazo zinatakikana katika jamii, ili jamii ya Mombasa kukuwe na tuondoe hii masuala ya mihadarati, tuondoe haya masuala ya sisi vijana kukaa mitaani. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki katika kazi zenu.